Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika vikosi mbalimbali nchini Tanzania ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini pia na michuano mingine kama Azam Confederation na mambo mengine ambayo vilabu hivyo vinaweza kuyatekeleza ili kuweza kufikisha mahali vilabu vyao na kuweza kuwa vilabu vikubwa na kujulikana. Leo hii tunakuja na taarifa kuhusu klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa ipo katika mchakato wa kutengeneza katiba mpya ambayo itaweza kuongoza uongozi wa Simba Sports Club, lakini pia na wanachama wake, lakini na wachezaji pia ambao wapo katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Klabu ya Simba hivi sasa inajenga uwanja wake huko Bunju jijini Dar es Salaam, na uwanja huo upo katika harakati za mwishoni kabisa kuweza kukamilika na utaweza kuanza kutumika muda sio mrefu na klabu ya Simba Sports Club. Uwanja huo ni uwanja wenye hadhi kubwa, hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba uwanja huo unatengenezeka na kuwa uwanja wenye viwango vikubwa katika bara la Afrika, lakini pia dunia kiujumla. Na yote hayo ameweza kuyasema rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club anayekwenda kwa jina la Mohamed Dewji ama MO Dewji kama wengi wanavyopenda kumuita. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kusema kuwa uwanja kwa sasa upo unaelekea mwishoni na muda sio mrefu utaweza kumalizika na klabu ya Simba itaweza kutumia uwanja huo katika michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia na michuano ya ndani ya NBC Premier League na michuano mingine ambayo klabu hiyo itakuwa ikiweza kushiriki. Uwanja una uwezo mkubwa, ni mkubwa, unaweza kubeba watu takribani 40,000. Aje, ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka kutokana na habari hii ya uwanja wa Simba kuweza kutengenezwa maeneo ya huko Bunju na muda sio mrefu utaweza kuanza kutumika, na uongozi wa Simba umeshaweka wazi swala hilo kuwa uwanja huo utaanza kutumika muda sio mrefu. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika channel yetu ya Semaji la CAF TV. Kama wewe ni mara ya kwanza yako kabisa kuweza kutazama katika channel yetu, usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kufurahia habari zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.